Baba yetu uliye mbinguni.
Kuna baadhi ya vitu unavipitia kwenye maisha. Shida sio shetani, wakati mwingine shida ni maarifa unatakiwa ufahamu. Amina. Tunaishi katika nyakati hizi, lakini fahamu kwamba kuna nyakati wazazi wetu walifanya makosa, baba zetu walifanya makosa, mama zetu walifanya makosa. Kwa hiyo kuna kipindi tunaweza tukatembea kwa sababu ya adhabu zao walizofanya kwenye maisha. Wakati mwingine maisha yako yamekuwa magumu, shida ni kwa sababu kuna adhabu zimeachiliwa. Amina. Biblia inasema yeye anayepanda nani uovu, si ndio? Unaweza ukamrudia. Amina. Amina, watumishi wa Mungu. Sawa. Sasa basi, ziko adhabu mbalimbali mtu anaweza akapitia. Kwa mfano, kwenye familia mtu anaweza akapitia, anaolewa lakini hali ni ngumu ndani ya ndoa, anapitia mateso au magonjwa na kadhalika. Kwenye kazi unakuta uchumi hauko vizuri, lakini wakati mwingine ni kwa sababu ya Mungu anaachilia adhabu kwenye familia, na tutaona kwenye maandiko. Amina. Utaona mtu mmoja anaitwa Musa. Musa alimkosea Mungu, alipiga mwamba, alafu ni kama vile akawa na kiburi au akajikweza. Amina. Baadaye Mungu anamwambia Musa, sikiliza, nimekusamehe kabisa, utakwenda wapi nani? Nimekusamehe kabisa, lakini katika ili kosa uliyofanya adhabu yake hautafika nchi ya Kanani. Wametoka Israeli vizuri na wanakwenda Kanani, lakini Mungu anamwambia Kanani hautafika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amemsamehe, lakini amempa adhabu. Adhabu inamfanya asiende Kanani. Adhabu inamfanya asione Kanani ambayo Mungu ameahidi kwamba nitawapeleka wana Israeli kule. Amina. Amina. Tunaona mtu anaitwa Daudi. Amina. Mungu anamwambia Daudi pia, Daudi, hautajenga hekalu. Unanisikiza vizuri? Kwa nini Mungu anamwambia Daudi hatajenga hekalu, uzao wako utajenga? Alipokuwa ni mtu na Biblia inasema mikono yake ilikuwa imejaa damu. Amina. Kwa Mungu pamoja na kumwaga damu vizuri, lakini na kumwaga damu vibaya, lakini Mungu akasema hapana, hutaweza kujenga hekalu isipokuwa mtoto wako ndiye atajenga hekalu. Amina. Sawa, nikupe mfano mwingine. Mtoto Suleiman alifanya makosa na kadhalika na kadhalika, lakini Mungu anasema uzao wako wewe, walitakiwa walisi makabila 12. Anaambia uzao wako wewe atalisi makabila 10. No, atalisi makabila mawili. 10 atapata kaka wa kazi, houseboy, atalisi huko. Kosa amefanya Suleiman. Adhabu inamfanya Suleiman, inamfanya mtoto wa Suleiman asilisi makabila 12, alisi makabila mawili, 10 ameenda kwa mwingine kwa sababu ya adhabu ya baba yake. Unanielewa vizuri? Kwenye familia wakati mwingine unapitia maisha magumu kwa sababu kuna adhabu ambazo kuingia kwenye toba kumwambia Mungu, ninaomba hizi adhabu ziondoke. Adhabu za kutokuolewa wakati mwingine hamuolewi, naona baba mama kuolewa, walianza tu maisha hivi, unafikiri ni kitu cha kawaida, kumbe wakati mwingine kuna adhabu fulani zimeachiliwa kwenye kizazi chenu na hujaingia, hujashughulikia ule mlango wa hiyo adhabu. Ni mpaka uingie kwenye maombi ya kikuhani. Halafu maombi ya kikuhani maana yake umekosa hujakosa, unamwambia Mungu tumefanya dhambi. Haya ndio maombi ya kikuhani. Maana yake unaingia unajijumuisha, unasema Mungu tumekutenda dhambi, Mungu tumefanya dhambi, Mungu tumetenda uovu, tunaomba utusamehe. Haleluya. Jamani, tunaanza kuelewa au somo ni gumu? Wangapi wanaelewa? Nashukuru sana kwa kuwa wanaelewa. Amina. Hesabu 35 mstari wa 33 hadi 34. Hesabu 35 mstari wa 33 hadi 34. Kwenye madhabahu nyingine sadaka za kuchinjwa, ulitoa kafara, ulitoa mtu, wengine familia zinauana wenyewe kwa wenyewe wanauana, maana yake huo ni umwagaji damu. Wengine sadaka za ng'ombe za mbuzi wanapeleka ili maisha yao kuwafunga wengine, hizo pia ni adhabu. Amina.
Sasa unapomwaga damu utaona sasa kama damu inamwagika na hujatubia, maanake unaweza ukapitia mambo magumu. Unanielewa vizuri? Utaona kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu anazungumza, anamwambia Kaini, sikiliza, damu ya ndugu yako inanililia. Damu inaweza kalia kwa ajili ya kizazi fulani. Damu inaweza kalia ikasema, Mungu endelea, tunalia kisasi. Kwa utaona mstari wa 6, Mwanzo 4:6 inasemaje? Mwanzo 4:6.
Mwanzo 4:6.
Ndio.
Kuinama.
Endelea mstari wa 7.
Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Ile mstari wa ngapi nasema damu ya ndugu yako inanililia?
Mstari wa 10.
Mstari wa 10, yes.
Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Kwa kuna adhabu zinaweza zikaachiliwa kwenye familia. Somo tunaloshughulikia maana yake ni kushughulikia adhabu. Sawa? Kujiondoa chini ya adhabu za kiroho ndio somo tunalo nani? Kujiondoa chini ya adhabu za kiroho. Leo kuna watu wana maisha magumu, lakini kwa sababu kuna adhabu za kiroho zinafanya kazi. Kuna adhabu za kiroho zimeachiliwa kwenye familia. Kuna adhabu za kiroho zimeachiliwa kwenye biashara yako. Adhabu inaweza ikawa ya kiafya inaachiliwa, adhabu inaweza ikawa kwenye ndoa inaachiliwa, adhabu inaweza ikaachiliwa kwenye kazi, mnafukuzwa kazi, adhabu inaweza ikaachiliwa kwenye elimu, hamsomi kwenye familia. Kumbe wakati mwingine ni adhabu, watu wamefanya uovu. Ndio Mungu pale anasema nitapatiliza, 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 nitapatiliza. Maana yake Mungu anaweza kaachilia adhabu kama haijatubiwa ndani ya familia. Kwenye ukoo Mungu akaachilia. Kwa leo kuna watu napitia kadi, wewe utakwenda wachungaji watakuwekea mikono, pepo toka, pepo toka. Swala rahisi sana ni kuingia kwenye toba, kumwambia Mungu tunashughulika na adhabu. Tunaomba toba na rehema. Kama leo nimekuwa ombaomba wa chakula kwa sababu ya adhabu imefanyika, ninaomba toba kwa ajili ya kabila langu, ukoo wangu. Amina. Ninatubu, ninaomba Mungu tusaidie kuanzia sasa. Tusaidie Mungu, maana yake unatakiwa uingie kwenye maombi hayo ya kuomba toba na rehema. Baada ya hapo naomba Mungu, ninajiondoa kwenye kila adhabu ambayo nilikuwa ninaipitia. Adhabu ya umasikini ninatoka. Adhabu yoyote unatoka, unatangaza. Haleluya. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa kuna umwagaji damu ulitoa, mama alitoa mimba, leo unapitia wewe, unaweza ukashangaa mama amesamehewa vizuri, wewe unakosa mtoto kwa sababu kumbe mama aliingia hivyo, adhabu unaipitia wewe. Kwa lazima ujiondoe kwenye kila adhabu inayohusu kizazi cha ngapi cha ngapi cha ngapi. Unatangaza ya kwamba ninatoka kwenye kila adhabu ambayo ninapitia. Mungu, natangaza kuanzia leo tunatoka sisi na ukoo wetu, sisi na kizazi chetu, tunatangaza tunatoka kwenye uovu wa namna hii. Tunatubu kwa ajili ya uovu, tunatubu kwa ajili ya dhambi, tunatubu kwa ajili ya makosa. Lazima utubu kwa ajili ya dhambi, uovu na makosa. Na tutamwona Daniel anatubu, anasema tumekosa. Amina. Amina. Kuna mambo mengine yanahitajika maarifa. Tunaelewana vizuri? Amina. Kwa kuna vitu vya namna hiyo, hata wewe mwenyewe ni shahidi, kuna adhabu unaweza ukashangaa unapitia. Tumeona hapa Kaini tayari. Sasa hapa Mungu anamwambia, unajua nini maana yake Mungu anaposema, Mungu akisema anaitaka hiyo damu ya mwanadamu na mnyama, maana yake anakutaka wewe uliyemwaga. Hapa tunaona hapa Mungu anasema hapa kwenye mstari wa 9, anasema ninaita, anasema hakika damu yenu ya uhai wenu ninaitaka. Ukisoma Mwanzo 9:5, Mwanzo 9:5, Mwanzo 9:5, hebu soma Mwanzo 9:5. Sasa Mungu anaposema kwenye mstari huu, nisikilize vizuri kwa ufunuo. Amina. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri kwa ufunuo. Mungu anaposema kwamba ile damu ya anaposema kwamba damu iliyobeba uhai ndani ya kiumbe sasa, kwamba anaitaka au anaitaka hiyo damu, nini maana yake? Maana yake ni hii. Mwanadamu uliyemwaga hiyo damu, Mungu anaitaka, na zile damu ulizomwaga za wanyama kule kwa waganga wa kienyeji, kwenye miungu, Mungu anazitaka. Zile damu ulizomwaga kwenye madhabahu za waganga, ulizotoa kafara, Mungu anazitaka. Ndio maana utasoma kwenye Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9. Damu zinasema zinalia chini ya madhabahu. Mola, mpaka lini utahukumu juu ya hao wakao katika nchi?
Huwa damu ikimwagika inatakiwa inyamazishwe. Kama ajali imetokea, maanake lazima unyamazishe kila damu, zisiendelee kulia mauti kwenye hiyo barabara, zisiendelee kulia ajali kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo unashangaa ulienda kwa mganga wa kienyeji ukachanjwa chale ukaona kawaida. Ndio maana nakwambia kwamba kama ulichanjwa chale kwa mganga wa kienyeji na hujatubu na ile damu ukasema inyamaze na ifunika na ificha, utaendelea kuteswa na mateso. Leo watu wengi wanateswa na mateso kwa sababu wameokoka, lakini zile damu hawajatamka kwamba wanafunga mawasiliano na waganga wa kienyeji, wanafunga antena zao, wanafunga kila ushirika wao. Leo bado watu lakini wanateswa, wako makanisani lakini bado ni washirika wa waganga wa kienyeji. Na ndio maana unashangaa ukilala unaota huko kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu damu iliyomwagika, damu inawakilisha uhai, inatamka kwenye mambo ya Walawi 17, msinywe hiyo damu kwa sababu katika hiyo damu kuna uhai.
Amina.
Tunaelewana jamani? Angalia kwa waganga wangapi ulikwenda ukajiunganisha kwa sadaka, ulimwaga damu, ulitoa kafara, ulitoa kuku, ulitoa mbuzi, na bado hujatamka zile damu ambazo zilitolewa kule zingenyamaza kimya. Unanielewa?
Amina.
Unanielewa? Kwa unaweza ukashangaa una hali ngumu, lakini kumbe kuna adhabu imeachiliwa. Amina. Nataka nikufundishe uelewe pointi kadhaa tu, alafu uelewe. Amina. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 27 hadi 30. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa 27 hadi 30. Yeah. Sawa. Kwa hiyo damu inapomwaga maana yake inaweza ikakuingiza kwenye hatia, ikakuingiza wewe kwenye hatia, ikaingiza ukoo wako kwenye hatia. Unaanza kunielewa vizuri? Kuna damu ambazo tayari zimekuingiza kwenye hatia, zimetuingiza kwenye hatia. Amina. Amina. Wewe uliwahi kutoa mimba, nisikilize. Maanake mwambie Bwana Yesu naondoa hadi kizazi changu sipitie kwenye hiyo adhabu. Maanake ni hatia unaweza kupitisha wengine. Amina. Sawa. Hatia kwa lazima uingie ushughulikie vitu vya namna hiyo vya kwenye hatia. Amina. Nashughulikie. Sasa sikiliza nikwambie, baada ya huyu Abneri kumwaga damu akatamkiwa adhabu zifuatazo. Utaona kwenye mistari, akatamkiwa adhabu zifuatazo. Adhabu ya nyumba ya Yoabu kuwa tatizo la kutokwa na damu. Wanaambia nyumba yao utatokwa na damu. Haijalishi wamefanya wengine hawajafanya, lakini wanaingia kwenye adhabu ya kutokwa na damu. Adhabu ya ugonjwa wa ukoma. Soma vizuri mistari yako hii. Adhabu ya ugonjwa wa ukoma wanapewa, lakini ni adhabu inapitia. Amina. Unapoangalia kwenye maisha ya familia yenu, uzao wako, hayo magonjwa yanayotesa chanzo chake ni nini? Hayo magonjwa unaona mama na pressure, dada na pressure, hayo magonjwa chanzo chake umewahi kujiuliza ni nini? Amina. Namba 3, uzao wa Abneri walipitia nini? Adhabu ya kutegemea fimbo, maanake magonjwa na mgongo, magonjwa ya mgongo na mtu kushindwa kutembea vizuri hadi ategemee fimbo. Magonjwa ya mgongo maanake anaachiliwa atembee hivi na mkongojo. Magonjwa ya mgongo aliachiwa kwamba mtatembea na fimbo, lakini kwa sababu ya mwanadamu aliyoweka. Adhabu ya kutokufanikiwa kimaisha, hiyo pia ni adhabu. Adhabu ya kutokusoma shule na kufika ngazi za elimu ya juu. Maana wanaweza kukuachilia umefika mpaka la 4, umesema bora nimesoma ukaondoka. Sasa haufiki level ya juu. So unanielewa vizuri? Darasa la 7 wewe ni kama vile ndio chuo kikuu cha Muhimbili, unakunja na 4, kuna soda unagonga unasema nimefika la 7. Unanielewa vizuri? Adhabu ya vifo vya mara kwa mara na adhabu ya vifo vya umri mdogo. Wakati ile asubuhi leo nilikuwa nafundisha vijana wangu Kilakala sekondari, nikawaambia unapotubu na kushughulika na Mungu akusamehe dhambi zako, shughulikia pia na urejesho. Mungu arejeshe maisha ambayo yamepunguzwa, kwa sababu Biblia inasema miaka ya wasio ya haki itapunguzwa. Mungu akanipa ufunuo, ninapoongoza mtu sala ya toba, niombe pia maombi ya kurejeshewa umri wake ambao tayari ulipunguzwa. Unanielewa vizuri? Umri unaweza ukapunguzwa kwa sababu ya dhambi. Ndio Biblia inasema miaka isiyo ya haki huwa inapunguzwa. Kwa hiyo mtu anapotenda dhambi, sio tu Punguza na umri wa kuishi. Kwa hiyo maana yake lazima unapotubu ushughulikie miaka iliyopunguzwa, Mungu airejeshe, irejeshwe kama tai, kwa sababu ulitenda dhambi ukaenda nje ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo lazima ushughulikie maisha yako, rejesho, kwamba Mungu, kama ulipanga nife umri fulani, Baba nisaidie, nimetubu, naomba unisaidie nitumu kwenye miaka mingi katika maisha yako. Amen. Ezekiel 35:6. Ezekiel 35:6.
Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia.
Anasema unaona kwamba damu inaweza kukufuata, na usifikiri na kufuata katika ulimwengu wa mwili, hapana, inakufuata kwenye maisha yako ya kiroho. Na wako watu wengi ambao wanafuatwa na damu walizozimwaga wao au zilizomwaga na familia zao na uzao wao. Je, wewe damu haikufuatilii kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako? Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwenye mahusiano yako? Okay, tusome basi Luka 10.
Mwanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala ninyi wenyewe hamwigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha vidole vyenu. Ole wenu, kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii, na baba zenu ndio waliowaua. Basi mwashuhudia na kuridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua, nanyi mwawajengea maziara.
Na anasema kizazi hiki kitaadhibiwa kutokana na damu zote za wazee wao walizozimwaga na kuuawa. Amina. Kwa hiyo damu naweza watu wakaadhibiwa. Damu. Unanisikia? Leo watu wanapitia maisha magumu, kumbe kuna damu ambazo kutubia. Damu ambazo kutubia kwenye familia, kwenye ukoo. Amina. Sawa. Hadi hapo tumeelewana? Mimi nataka tuelewane kwenye somo ili tushughulikie, kwa sababu kuna vitu vingine leo tunavipitia kwa sababu familia vimeachilia na hakuna mtu aliyesimama na kuomba katika haya mambo. Lazima sisi tusimame na kukataa. Na kanuni ya kujitoa hapa, maana yake nimekwambia lazima uombe maombi ya kikuhani, kutubia dhambi na makosa yaliyofanyika. Na dhambi hizi maana yake maombi ya kikuhani maana yake ni Mungu tumekosa. Sio Mungu amekosa, Mungu tumekosa, nikiwemo na mimi hata kama sijafanya. Lazima utubu kwamba nimekosa. Familia, watu wanakwenda kutambika, si Mungu tumekosa, labda ni adhabu kwa sababu tumetambika miungu mingine. Na tutaona hapa, tutaangalia pointi ya pili. Hii ni ya kwanza ambayo nimekuambia sasa. Kuna pointi ya pili yake ambayo lazima tuangalie pia. Amina, watumishi wa Mungu. Twende pointi nyingine. Namna yake hapa lazima tuingie. Lazima tuingie kwenye pointi nyingine. Unaweza ukapitia, tunaweza tukapitia kwenye adhabu za kiroho kutokana na maovu ya baba zetu. Kutokana na maovu ya baba zetu. Wamefanya maovu baba zetu, sisi tunapitia. Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Maombolezo 5:7. Unanielewa vizuri? Maana yake adhabu tunaweza tukachukua. Unapoingia kushughulikia, maana yake unaingia kushughulikia adhabu iliyoachiliwa. Wangapi mmewahi kusikia au kushughulikia hizi adhabu? Tuwe wa kweli.
Adhabu yoyote iliyoachiliwa. Sasa nikusaidie tena nyongeza. Adhabu yoyote iliyoachiliwa hiyo kwenye ardhi, ardhi imeachiliwa adhabu kwa ajili yetu, kwa sababu ya ukoze, kwa sababu ya sisi na vizazi vyetu. Lazima ushughulikie kwenye ardhi, shughulikia adhabu iliyoachiliwa. Wengine wakipanda mashambani hakuna mbegu, hakuna unachopata, kumbe ni adhabu imeachiliwa. Kwenye biashara, kumbe ni adhabu imeachiliwa. Tunaelewana? Tunaelewana? Unachokifanya ukipate akishi. Jamani, tunaelewana watumishi wa Mungu? Tunaelewana? Tunaelewana? Adhabu za magonjwa mbalimbali. Leo niko kiualimu, ndio maana kidogo ile tunaelewana, lazima tuelewane. Amina. Tunataka watu wasaidike. Mungu awasaidie watu. Wewe ulitaka leo ile nani? Yeah. Leo tunafundishana ili uingie ushughulike. Adhabu ya kutokujenga, wengine familia, baba hajajenga, mama mkubwa hajajenga, baba mdogo hajajenga, unaona kawaida, kumbe ni adhabu zimeachiliwa. Mkisi nyumba kupanga, wewe ndio mkongwe, unasema na miaka 50 tangu nianze kuishi hapa, na 4 umekuja. Unamkusanyia tu tajiri wako, unamtumia, unamwambia nitumie mimi kwenye namba hii ya simu. Unaweza ukaona hivi vitu vya kawaida, kumbe ni adhabu hizi shetani nani unapitia, zimeachiliwa. Kwa lazima uingie, unajitoa kwenye kila adhabu inayokuhusu. Adhabu ya magonjwa jitoe, adhabu ya kutokupata kazi jitoe, adhabu ya kutokuzaa jitoe, adhabu yote ile ya kukataliwa jitoe. Wengine wanakataliwa kwa sababu baba alipanda uovu kwa wengine, jitoe. Unapotubu lazima uingie kwenye kujitoa. Unatangaza kwenye anga najitoa, unatangaza kwenye nchi najitoa. Kila adhabu iliyoachiliwa kwenye familia leo unatangaza nikatoke kwa jina la Yesu. Leo ninatamka ninatoka katika jina la Yesu. Mimi na vizazi vyangu tunatoka, mimi na ukoo wangu tunatoka, mimi na ndugu zangu wote tunatoka, mimi na vitukuu mpaka wajukuu wote vilembwe tunatoka katika jina la Yesu, mpaka vinanini vining'ina si ninajitoa. Unajitoa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Lazima uingie, unatubu, unajitoa. Unapotubu unajitoa. Vitu vingine vinahitajika maarifa, knowledge, ili utoke mahali hapo. Migogoro kwenye ndoa kumbe ni kwa sababu ya adhabu zimetangazwa. Mungu anasema nitapatiliza, nitapatiliza. Unanielewa vizuri? Sasa maovu ya wazazi wetu lazima uingie, unajitangaza kutubu. Sema kwamba ingawa anasamehe dhambi na makosa na uovu, lakini bado anawaadhibu watoto na wajukuu maovu ya baba zao. Ndiyo mstari unavyosema, anawaadhibu. Sawa. Kwa hiyo inawezekana kweli umesamewa, lakini hujashughulikia adhabu, kwamba Mungu umenisamehe, lakini adhabu iliyoachiliwa, adhabu kama kuna familia adhabu tusile vizuri, nashughulikia. Kama tusisome adhabu, naomba Baba ukaondoe. Lazima utangaze ninatoka kwenye kila adhabu. Utangaze Mungu nitoe kwenye kila adhabu zilizoachiliwa. Unatangaza nitoe. Haleluya. Shida nini? Amina. Kwa hiyo lazima utangaze. Lazima utangaze. Lazima utangaze kwenye ulimwengu wa roho. Angalia Daniel 9:16. Daniel 9:16. Ikiwa na maana kwamba watoto wanaadhibiwa kutokana na uovu wa baba zao. Amina. Sasa Mungu anasema machinjo yaandaliwe kwa ajili ya watoto kutokana na uovu. Amina. Machinjo yaandaliwe. Nimekuonyesha hii mistari ili ujue kwamba kuna nini? Kuna adhabu inayotokana na maovu ya baba zetu. Na wewe ingawa umemwamini Mungu, lakini kama hujaweza kuondoa adhabu za maovu ya baba zako, bado maisha yako yatakuwa chini. Lazima uingie kushughulikia, maana yake maisha yako yatakuwa chini. Shughulikia, tamka kwamba najitoa kwenye kila adhabu. Na hapa baada ya nani utaingia kujitoa. Amina. Hapa hamna sijui njoo upate gari. Hapa unaingia mwenyewe ili upate gari, shughulika, Mungu akuone kweli ulishughulika ili upate gari. Si ndio? Uwe na juhudi. Unataka gari, shughulika. Mungu atazungumza na wewe huko kwamba nakupa gari mwanangu. Amina. Mimi hapa nakufundisha ushughulike namna ya kuingia maarifa. Kuna vitu vingine maarifa. Watoto waendi vizuri ni maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Wewe hata uombi, napokea Mobitel. Ukitaka kuona shetani sasa amekuwa baba yako, na unadanganya hii corona jamani, Tanzania corona. Sikiliza nikwambie, nilishasema hapa kanisa Neema Kristo hatufi na corona, hatuna mpango wa kufa na corona. Wewe unaikuja mahali hapa hatufi na corona, corona iko huko. Sisi tuliokoka tunamtaja jina la Yesu Kristo. Na hatutataja corona, tuko nyumbani hatutataja corona kwa jina la Yesu. Tutalitaja jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Wengine walokole wameokoka mara 50 zote, yani kwa siku mara 50 zote corona Yesu katajwa, yani katajwa tu mara moja. Sisi tutalitaja jina la Yesu. Wale wanataja magari, wale wengine farasi, lakini sisi tunatamka, tunamtaja aliye hai, Yesu Kristo aliye hai, mwanaume wa wanaume yuko mahali hapa. Tutatembea naye, hatutatembea na hofu ya corona, hatutatembea na hofu yoyote ya magonjwa. Corona ni kama mbu tu, amepigwa, amekanyagwa kwa jina la Yesu. Tunatembea na jina la Yesu lenye uweza, jina la Yesu lenye mamlaka. Tutatembea nalo hilo, hatutatembea na hofu ya corona, hatutakufa kwa jina la Yesu, bali tutaishi tusimulie matendo makuu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Tutatembea na imani ya Koreshi, rais wa nchi, ambaye anaamini hapana corona, ambaye anaamini Watanzania wafanye kazi, ambaye anaamini Watanzania wale, kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Ukiona kiongozi wa nchi anasema msiwe na hofu, maana yake ni Mungu mwenyewe ndani yake anasema. Haleluya. Ni Mungu mwenyewe anasema. Viongozi wa dini wale laziness wale tutakufa na corona, tumefunga huo mlango, tunazo funguo. Mathayo 18:18. Watanzania tutatembea, Watanzania tutasonga mbele, hatutaanguka na corona kwa jina la Yesu. Tunasonga mbele, hatutaingia ndani wala hospitalini hazitajaa wagonjwa wa corona. Tunaye Masihi Yesu Kristo, ulituma neno lake kwa ajili ya kutuponya. Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake kwa ajili ya kuniponya. Viongozi hawana udhaifu wa dini, wana udhaifu. Mungu akasema ngoja nimtumie Mheshimiwa John Magufuli, Joseph John Magufuli akae. Akaambia pigeni kazi. Na chanjo hamna hiyo. 666 watapigwa wazembe wazembe. Irani nchi ya Kiislamu imesema tutapigwa hiyo chanjo ya corona. Wale ni Waislamu wanazungumza hawatapigwa. Wewe umeokoka na ngania chanjo inakuja lini? Inakuja lini? Shindwa kwa jina la Yesu. Chanjo ni jina la Yesu mwenyewe, Mungu aliye hai. Amina. Wala tuweki maji ya kunawa hapo kwa jina la Yesu. Maji ya kunawa tutakula nyumbani, tunasalimiana. Jana dada mmoja, binti mmoja wameniletea, nilikuwa FPCT magereza na huduma, wananiletea, waambia mtumishi, mtumishi, huyu mdada sauti inakuja ndani yake, ana mafua, anajisikia mafua, sauti inamwambia nakufa, hiyo ni corona, hiyo ni corona, hiyo ni corona, hiyo ni corona. Wakaniletea, nikasema na hiyo hiyo corona, na mimi nitaweka mkono alafu nione ni corona au ana koroma. Nikapiga mkono, nikanyamazisha mauti, nikaiambia mauti kaa kimya kwa jina la Yesu, fungwa wewe, wewe sauti ya kipepo, wewe pepo toka, nyamaza. Mwanaume Yesu Kristo amesema huyu binti hatakufa bali ataishi, ili asimulie matendo makuu ya Bwana. Hofu ndio inaua Tanzania na corona. Hofu ndio inawaua Tanzania na corona. Wana hofu vimbele mbele. Mafua iko ndani. Corona. Nani kaileta? Milango yote imefungwa. Tulimshukuru Mungu kwa maombi. Au Mungu ni bubu, ni kiziwi asisikie? Tuache kumuumiza Mungu. Imani yetu tuibebe. Tanzania tuko salama, hatutapigwa chapa. Tumeokoka, ni walinzi wa Yesu Kristo. Tumetumwa Tanzania ili Tanzania iwe salama, na ndio maana tunasimama tunaiombea Tanzania. Tuko salama, tutaishi, na hata tukisafiri bado tutakuwa salama tu. Hata tukienda kwenye corona huko tutakuwa salama tu. Hali ya hewa yetu sio ya kawaida, vinakuwa vizembezembe vijitu. Hey, barakoa, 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 faa huko. Meya Moshi akamwambia ole wenu kwenye kikao mnaingia na barakoa nyinyi, mlioingia na barakoa ya vueni.
Mimi ambaye nazungumza hapa, kwa hiyo mimi ndo naupenda sana huo ugonjwa. Vueni tuendelee na kikao. Akavua barakoa. Amina. Tunataka imani ya namna hiyo. Rais anakwenda kwenye mikongamano na kwenye makundi makubwa, anazungumza na watu kwenye umati mkubwa, hana dalili wala koi. We nani mpaka hii umetuwekea na maji? Maji tuwekee kwenye kitchen party, kwenye harusi tule. Amina. Natuwekea maji afu tukaribishi. Amina. Kwa hiyo kila ulioko hapo usiwe na hofu. Anayekupigania ni Mungu wetu aliye hai. Hajawahi kulala mochwari, hana mpango wa kulazwa mochwari, hajawahi kupungukiwa damu. Kama Mungu kapungukiwa damu, wangapi hapa mliwahi kwenda hospitali kubwa kumuona? Kipelepele tukalala kalala. Shindwa kwa jina la Yesu. Kuna maana gani kufunga na kuomba wakati bado imani yako ni ya kitoto? Amina. Wasituharibie hali ya hewa. Watuache. Watuache tutembee. Amina. Una amani mtumishi wa Mungu. Watuache tutembee. Sisi sio wa kawaida. Unakaa. Kwa hiyo sasa kuna adhabu hizo kadhaa ambazo zinaweza zikaachia. Pointi ya mwisho ya tatu, alafu tuendelee kushughulikia na maombi kabisa. Tumtandike shetani hapa hapa. Adhabu inaletwa kwa sababu ya mambo ya mtu aliyoyafanya. Adhabu inaletwa kwa sababu ya mambo ya mtu aliyoyafanya. Kuna mambo mtu kafanya, adhabu kwa hiyo inaweza ikaletwa kwa mambo ya mtu aliyofanya. Wewe kazi yako kila siku tu yani ukikaa unapiga tano na mwenzio, yani nimeachanisha ndoa tano mimi tangu nianze kuishi duniani. Mungu atusaidie sana. Unafurahia ndoa ya mtu mwenzio. Yani mimi bwana jibaba sasa natembea na jibaba lina kitambi, lina mke huko. Ameshaniambia atanijengea mkundi na kiwanja kaninunulia, tulienda. Yaani mwanamke anafurahi kabisa kuwa spare tairi la ndoa ya mwanamke mwenzie. Tu dada mmoja mchungaji ameniambia nimezaa na mume wa mtu, kwa hiyo niendelee naye tu haina shida. Mtumishi nahitaji zaidi maombi. Sikiliza nikwambie. Dada nilimnyamba yule redio nikamwambia sikiliza. Wewe mchungaji wako siku ya mwisho msipotengeneza wote kule kule kwa yule baba uongo shetani. Tengeneza haraka sana. Nikamwelekeza. Sasa mimi ndakuleje unavyoniambia hivyo? Ndakuleje? Mungu aliyekuita kwenye wokovu atajua utakuleje. Tengeneza kwanza. Mnapenda urahisi urahisi tu, mkiambiwa maisha matakatifu mnanilia mtumishi anakaza sana, anakaza sana. Wenzako wanataka vituo hapa Neema Kristo. Jana ni mtu ananipigia ananiambia mtumishi, naomba uje huku. Kuna kanisa moja tu, lakini hilo kanisa hawakemeagi dhambi. Mtumishi njoo, wala hata kituo. Nimwambia njoo Neema Kristo. Jumapili ijayo watakuja. Anasema wala utufundishe kweli, yani tuna kiu hiyo redioni kila siku vipindi sikosi. Njoo mtumishi wa Mungu. Jana kaongea kama risali moja. Nikamwambia kwa kweli labda kama kituo. Maana tukisema tu tuje kwa nini mvua, labda kama kituo siku fulani ambako hatuna ibada, tunafanya ibada, tunaendelea, tunarudi kwetu hivyo hivyo mpaka baadaye. Ambia watu wako wengi, lakini kweli haifundishwi. Watu wanaelewa kwenye dhambi. Wamejaa wachawi huko. Kaambia huko huko ndo kuzuri. Huko huko wachawi. Wakati wao wanawanga si migongoni mwao tunapanda ta. Amina.
Hili.
Amina. Sasa kumbe adhabu inakuja kwa sababu kuna jambo limefanyika. Kwa hiyo kama kwenye uzao wenu mko chini ya adhabu, maana yake kuna mambo mlifanya kwenye maisha yenu kwa sababu hamkuyatubia yakasababisha muweze kupewa adhabu hiyo. Mithali 11:21. Mithali 11:21. Adhabu ndio maana yake, si ndio? Mithali 15:10. Tunamalizia kama mistari miwili. Mithali 15:10.
Adhabu kali ina yeye aichaye njia, Naye achukiaye kukemewa atakufa.
Amina. Anayeacha njia ya Mungu atapata adhabu kali, ndivyo Biblia inavyosema. Isaya 42. Isaya 42. Amina. Unanielewa? Yeremia 30:11. Yeremia 30:11.
Maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, nikuokoe. Maana nitawakomesha kabisa mataifa yote huko niliyokutawanya, bali nitakukomesha wewe kabisa. Lakini nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu.
Wala sitakuacha bila adhabu. Tumalizie mstari wa mwisho.
Kwa sababu amewauza wenye haki kwa fedha na maskini kwa jozi za viatu.
Amina. Sasa nimekuonyesha hii mistari uone kuna wengine ambao wanazipitia adhabu ni kwa sababu waliua watu, waliloga watu, walidhulumu watu vitu vyao, walimwaga damu zisizo na hatia, waliabudu miungu mingine. Na tutaona pointi nyingine ni kwa sababu ya kuabudu miungu mingine. Mtu anaweza akapitia adhabu kwa sababu aliabudu miungu mingine. Unatambika mpaka mnacheza, mnaitolea sadaka miungu. Mtu anaweza akapitia kwenye adhabu. Amen. Tumeelewana? Somo limeeleweka? Nakataa shetani na mali zake zote kuanzia sasa naingia kwako. Ee Bwana Yesu, mimi ni mtumishi wako, ninaomba unipokee nikakutumikie kwa uadilifu na kwa uaminifu, nisikuache. Ee Baba, nipokee sasa, kuanzia sasa. Asante kwa upendo wako, katika jina la Yesu, amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Mungu mtakatifu, ninaomba Baba ukawarejeshee miaka yao iliyopotea kwa ajili ya dhambi, miaka iliyopunguzwa Baba ukairudishe, miaka yao Baba ikarejea upya tena, ukarejeshe ujana wao kwenye wokovu, ukarejeshe kwa uaminifu sana katika jina la Yesu. Baba, ninakwenda kinyume na kila roho chafu za mapepo, roho chafu za majini, roho chafu za magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho chafu za magonjwa nakataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kwa damu ya Yesu, mapepo hamna mamlaka na majini. Vinyamkela kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila agano lolote la uharibifu, agano lolote la uharibifu, agano lolote la magonjwa, agano lolote la uharibifu likaondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yeyote aliyekamatwa na tumbo mahali hapa, amekamatwa na tumbo kwa jina la Yesu, amekamatwa na tumbo katika jina la Yesu, amekamatwa na ugonjwa sugu wa tumbo, ukamwachie katika jina la Yesu. Na ndoa yoyote ile ya kipepo, iwe ni majini mahaba, na ndoa zao zote kwa jina la Yesu Kristo tunaziondoa katika jina la Yesu. Ndoa za majini mahaba, kuna mtu anaona ndoa za majini mahaba, ndoa ya majini mahaba hapa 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 hapa, majini mahaba, majini mahaba yanamtesa, yanamtesa,